Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qila li Ali ibn Abi Talib sif lana dunya, faqala ma asifu min darin awwaluha ana wa akhiruha fana, halaluha hisab wa haramuha iqab, man istaghna fiha futin wa man iftaqara fiha huzn au hazin, man arada an yansifa an-nas min nafsihi falyuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi. Hakadha qala Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhahu. Anasema qila li Ali ibn Abi Talib sif lana dunya, faqala ma asifu min darin awwaluha ana wa akhiruha fana, halaluha hisab wa haramuha iqab, man istaghna fiha futin wa man iftakhara fiha hazin, man arada an yansifa an-nas min nafsihi falyuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi. Na maana maneno haya, qila li Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhah, khalifa wanne wa Islamu, bin ami yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, na mume wa Bibi Fatima Az-Zahra, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba wa Sayyida ahli aljanna, shabab ahli aljanna Hasan wa Hussein. Ali ibn Abi Talib anasema aliulizwa, sif lana dunia, hebu tuelezee kuhusu dunia, tupe wasfa wa dunia. Faqala, akasema ma asifu min darin, nataka nikupeni wasfa au maelezo kuhusu nyumba. Anakusudia dunia ni nyumba ambayo ni darin awaluha ana, mwanzo wake ni shida tupu na mateso. Awaluha ana, mwanzo wake ni maisha ya tabu na shida. Wa akhiruha fana, na mwisho wake hii ni nyumba hii au dunia hii, mwisho wake ni kutoweka na kumalizika kila kitu, hakubaki kitu. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitateketea, kitahilikika, kitaangamia, inabakia utukufu wake Mola tu subhanahu wa ta'ala. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitaondoka. Kwa hivyo mwisho wake wa akhiruha fana, kutatoweka kila kitu na kuangamia. Akaendelea kusema halaluha hisab, halali yake dunia hii ni hisabu. Ujielezee kila unachokichuma kiwe cha halali, na utaulizwa kila unachokipata umekipataje na umekitumiaje. Mimma iktasabta wa fima anfaqta, umezichuma vipi kwa halali au haramu, na umetumia vipi kwa njia ipasavyo au kwa namna unavyotaka wewe kwa matamanio yako. Kwa hivyo hii dunia, nyumba hii, halaluha hisab, halali yake unaoichuma basi inahesabu kila kitu, kitaulizwa, kitasaidiwa siku hiyo. Wa haramuha, na haramu ya dunia unayochukua ya haramu, unaochuma haramu, iqab, kuna malipo ya adhabu huko kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema man istaghna fiha futin, anayekuwa tajiri katika nyumba hii basi yumo kaingia katika mitihani ya kila aina, mitihani mikubwa, mitihani ya kutakabar, mitihani ya kula halali, mitihani ya kuonea watu, mitihani ya namna ya kutumia kuendekeza nafsi au.
au kutumia kwa heshima na adabu kwa njia ya halali. Ni mitihani. Man istaghna, anayekuwa tajiri, fiha, ndani ya dunia hii, futin, basi yumo ameingia mitihanini wa kila aina. Waman iftaqara fiha hazin, na atakayekuwa fakiri katika nyumba hii basi atahuzunika kwa zile shida na taabu atakazozipata katika maisha yake yote. Naam, kwa hali zote mbili ni mtihani. Fama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, ikiwa mwanadamu Mwenyezi Mungu Mola wake mlezi akimtia katika mitihani, akimjaribu, fa akramahu wa naamahu, akakirimiwa na kuneemeshwa, asije akasema rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenikirimu, amenipenda, amenipa vitu. La, ni mtihani. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, basi yule atakayejaribiwa na kutiwa katika mitihani akapewa riziki ndogo, akapewa fakiri, asije akasema fayaqulu rabbi ahanan, asiseme Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. La, wallahi amekupa mtihani uliokuwa mdogo kuliko mwenzio aliyekirimiwa duniani. Naam, kalla, sivyo hivyo. Kwa hivyo aliposema halaluha hisab, halali yake unaoichuma basi ina hisabu kubwa. Kila peni, kila shilingi, kila ndururu, kila dola, kila senti ina hesabu yake. Umeipatia njia gani? Umeitumia vipi? Wa haramuha iqab, na haramu yake kama unakula haramu ya kunyang'anya, ya kuiba, ya kuchuma kwa njia isiyokuwa halali, basi kuna adhabu. Haramu yake kuna iqab, kuna adhabu kali. Man istaghna fiha futin, aliyetiwa katika mitihani ya kupewa utajiri, basi ajue mtihani mkubwa nao. Waman iftakara fiha hazin, na atakayekuwa fakiri, mtihani wa maskini na shida na tabu, basi atakuwa daima katika huzuni. Halafu akaendelea kusema Sayyidina Ali, man arada an yansifa nnas, yeyote anayetaka kuwapa haki zao watu, kuwafanyia uadilifu watu wenzio wanaoishi nao, basi katika nafsi yake, ili pasiwe na jambo lolote moyoni, lisibakie lolote. Man arada an yansifa nnas min nafsihi, katika nafsi yake asiweke undani juu ya mtu yoyote yule, basi falyuhibba lahum ma yuhibbu linafsihi, awapendee hawa watu kama anachokipendea nafsi yake. Na hili si dogo, hili ni kubwa sana na ni la lazima. Lazima kwamba tuhibba li akhika ma tuhibbu linafsika, umpendee akhuka, nduguyo, kama unavyojipendea wewe. Na hilo ndiyo kufanya uadilifu kwa watu katika nafsi yako. Kuna uadilifu kufanya katika vitendo unapokuwa pamoja nao, na kuna uadilifu unaofanya katika nafsi yako. Unaweza kuwa wewe unafanya uadilifu mbele yao, lakini una upungufu fulani kwamba katika nafsi yako umeweka kitu ndani yake. Man arada yansifa nnas min nafsihi, aiupe mtihani nafsi yake, aipe mtihani ya kutokuwa na kibri ndani ya nafsi, aupe mtihani katika nafsi yake, afanye uadilifu katika nafsi kabla hata katika kufanya uadilifu anapokuwa nao watu hawa wanaoishi nao. Na njia ya uadilifu, unachokipenda wewe katika nafsi yako mpendee mwenzio. Jizoeshe kumpendea Muislamu mwenzio, jirani yako, hata ikiwa si Muislamu, jizoeshe kumpendea na yeye yale ambayo unayopenda wewe katika nafsi yako. Falyuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi, kama utafanya hivyo basi utakuwa umewafanyia uadilifu watu, umekuwa umewafanyia uadilifu wenzako unaoishi nao. Hivi ndivyo dunia ilivyo kwa mujibu wa maelezo ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu. Wallahu a'lam.